3T Sports Promotion wanakuletea usiku wa kujipata.
Emmanuel Mwakyembe, red corner.
Pambano linalofuata ni la Emmanuel Mwakyembe dhidi ya Omari Zungu wakiwa wanapigana light, lakini pambano lao lina raundi 8. Pambano la kwanza limeisha, tumeshuhudia la raundi 6. Hili ni pambano la raundi 8 likiwakutanisha Emmanuel Mwakyembe dhidi ya Omari Zungu.
DJ Emmanuel Mwakyembe, red corner. Mpaka sasa tuko nje ya muda, usitucheleweshe. Emmanuel Mwakyembe, red corner. Blue corner, Omari Zungu. Chap chap, refa anakusubirini.
Yes, hii ndo maana halisi ya PMTV Ngumi Kitaa, ni watu kutoka mtaani, yani wale watu ambao unawajua kabisa, watu ambao inawezekana asubuhi mkienda kununua kwa mswaki mnakutana kwa mangi, basi leo hii wanapata fursa ya kuonekana kideoni na kuonesha kile ambacho wamejaaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia lengo kuu ni kuhakikisha vijana wanaendelea kupata fursa ya kuonesha kile walichonacho. Lakini pia hatujaishia hapo tu, tupo na kampuni nambari 1 kwenye masuala ya ubashiri ambao pia wanatoa fursa kwa sio kwa mabondia tu, kwa watu wote ambao mnatutizama hapa. Lakini pia hakikisha unatufuatilia kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania, na kama upo mwambie jirani yako pia aangalie kupitia PMTV Tanzania YouTube.
Well, wakati unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, hakikisha ya kwamba unaendelea kujisajili kwenye website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz.
Tumsikilize refa.
Referee anafuata taratibu kuhakikisha taratibu zote zimefuatwa.
Second out of the ring, round ya kwanza.
Ili ni pambano la Emmanuel Mwakyembe dhidi ya Omari Zungu, ikiwa ni pambano ambalo lina round 8 na kila round ina dakika 3 3 3. Hii yote ni kuhakikisha popote pale ulipo unaendelea kupata udambu udambu ule ambao unapatikana kupitia PMTV mubashara hapa YouTube. Nakumbuka Emmanuel Mwakyembe pamoja na Ali Zungu walitiana shombo sana jana kwenye kupima uzito. Walitiana shombo sana kwenye kupima uzito, na nakupitisha tu hapa kwenye takwimu ama kwenye uzito ambao wako nao mabondia hawa ambao ni Emmanuel Mwakyembe dhidi ya Omari Zungu. Pambano la round 8 la Ahmad Makwabi. Pambano la round 8, tumeshuhudia round 6 zimetamatika, lakini pia hili ni la round 8. Kwa jinsi ambavyo tumeona ni mabondia ambao wanatumia stance moja, yani wote wakiwa wanatanguliza mguu wa kushoto mbele, lakini pia wote ni mabondia ambao hawajaamua kutumia raundi ya kwanza kumsoma mpinzani, ni watu ambao wanaonekana wanataka kufight.
Ya kwa haraka haraka kumwangalia Mwakyembe kama anataka knockout hivi. Kama anataka knockout kwa mpinzani wake, yeye anachojali yeye ni kupigana, lakini pasipokuwa na umakini wa gadi. Ukimwangalia Omari Zungu ni bondia ambaye kama ni mkongwe, lakini ukimwangalia kwa haraka haraka ni kama kuna kitu anakitafuta lakini anakikosa, kwa sababu bondia ambaye anapigana naye sio bondia mzembe. Emmanuel Mwakyembe ni bondia ambaye mkongwe kwenye ringi na ni bondia ashatoka nje na ashacheza game za ndani hapa. Kwa bondia design kama hawa wanaocheza design hii anawaelewa.
Na kukumbusha tu Ali Zungu ni huyu aliyevalia bukta nyeusi mbele, lakini nyuma yake ikiwa ni nyekundu, lakini gloves zake zikiwa ni nyeusi ti. Lakini Emmanuel Mwakyembe akiwa amevalia bukta yenye stripes nyekundu, lakini ikiwa na usinga ule unaopepea wa gold. Oh! Combination punch, gloves zake zikiwa ni nyekundu. Ali anatafutwa kwenye mbavu. Ali anapewa body punch na kutoka kwa Emmanuel Mwakyembe.
Na ndio maana nakwambia Mwakyembe anachokifanya hapo, anamzugisha chini, lakini hapo shida yake ampige knockout.
Oh!
Yaani hapo anamtamanisha ampige kidevu. Sababu ukiangalia kwa haraka haraka kidevu cha Omari Zungu kipo wazi. Yaani kwamba anapigana pasipokuwa na kujilinda.
Oh!
Kwenye boxing tunasema ni attacking.
Oh! Oh!
Anachokifanya Mwakyembe ni ataki. Ataki ambayo ina makini.
Sioni.
Na Inamalizika.
Ali Zungu.
Na fight inamalizika, nilikwambia mara kwanza.
Pambano umemalizika. Refari amemwokoa bondia baada ya kukutana na kipigo.
Mwakyembe anachokifanya ni kupigana.
Hizo ni sheria.
Na Omary Zungu anachokifanya ni kama kudefense, kama kuna kitu anakitafuta, lakini akipigana anapigana kwa uoga. Kwa Mwakyembe kuna kitu alikuwa anamvizia mpaka kakipata, ambacho ndio hicho tumekiona kimevuna knockout.
DJ, matokeo yametufikia.
Ali Zungu akiwa na kilo 59, gym anayotrain ikiwa ni champion.
DJ, matokeo yametufikia.